Jina ndio Faki Mwalimu Sharifu, captain ya Chipukizi. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah kwa ajili ya ushindi uliotuvunia sisi. La pili ni kwamba tumewazidi kwa sababu nini chances zetu tumezitumia, wao wameshindwa kutumia. Sisi tuna morali kwamba tupo kambini wote, hapana kutoka. Maticha wamefanya vitu vyao na sisi tumevichukua, mbili tumewina. Huo nini ulinzi wetu sisi na striker wetu sisi ni kawaida, sio leo tu, bali ndio tunapata matokeo. Bali uzoefu wao kidogo tu, mistake ya beki wao ichanganya ndio kuwini sisi yani. Sisi bana tunataka tuchukue ubingwa wa Zanzibar.
Kwa hiyo malengo ni ubingwa, tutarajie ubingwa wa kwenda Chipukizi msimu huu, na sio kwamba tulivyozoea kwamba timu za Pemba zinateremka zote.
Hamna, ule msimu uliopita, ile msimu miaka iliyopita ile sio hii. Hata wewe mwenyewe unaona yani. Yaani sasa hivi timu Pemba zimeimarika, yani tumejitahidi, tumejiuliza kwani sisi tunafungwa kila siku na jamaa watu wa Unguja. Ibidi sisi tuna upinzani zaidi kulikoni wao yani.
Tumezoea timu za Pemba zikija kambini Unguja, mara nyingi baada ya mechi mbili tatu zinakuwa zinapoteana, na inasababishwa na wachezaji kutoroka kambini na kurudi nyumbani. Labda kwa upande wenu hili mmejipanga vipi kwa kama kapteni?
Hiyo ni zamani, hiyo ni zamani kama nilivyokuambia ni zamani. Sasa hivi hapana, kitendo kile pale kimeondoka mara moja. Yaani sasa hivi mvua jua, sasa tunastahimili yani.
Mashabiki wa Chipukizi msimu huu wategemee nini zaidi?
Wategemee mazuri tu, wazidi kutuombea dua inshallah.